Habari za saizi mtazamaji wetu wa chaneli yetu. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa u mzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu ya kila siku ya kulijenga taifa letu. Ninakukaribisha tena katika mada mbalimbali ambazo tunakuwa tunazizungumzia ambazo kwa namna moja ama nyingine hugusa maisha yetu ya kila siku katika nyanja mbalimbali. Katika siku ya leo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, nimekuja leo na anwani mpya ambayo imekuja na alama ya kiulizo ikiwa inasema kwamba je, unafahamu kama matembele ni tiba?
Angalia haya. Hii matembele. Hii sio mirungi wala sio gombe. Original kabisa. Sio gombe.
Sasa ndugu mtazamaji, kikawaida matembele tumekuwa tukiyatumia katika tumekuwa tukiyatumia katika chakula, tumetumia kama chakula. Na kutokana na hilo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, watu wengi hawafahamu kwamba vile vile matembele haya yanaweza yakawa ni dawa kubwa, yakawa ni ponyo kwa namna moja ama nyingine katika maisha yetu. Sasa mtazamaji wangu, siku ya leo nimekuandalia mada hii ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuwa imekufundisha mambo makubwa kabisa, na wewe utakuwa ni mwenye ufahamu. Sasa kuanzia leo utakuwa unaelewa manufaa ya matembele, si katika kula tu au kushibisha matumbo yetu, lakini vile vile katika swala la kujitibu maradhi mbalimbali yanayotokana maradhi mbalimbali yanayopatikana katika miili yetu. Sasa twende pamoja ili uweze kufahamu ni namna gani sasa matembele yanaweza yakawa tiba na kutusaidia kurejea katika afya iliyo njema. Ndugu mtazamaji, matembele yana weledi na uwezo mkubwa wa kuondoa tatizo la asasi. Napozungumzia asasi, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninazungumzia madonda ya tumbo. Sasa madonda ya tumbo yana sababu kadha wa kadha, yanaweza yakasababishwa na sababu kadha wa kadha. Lakini katika siku ya leo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninapenda nikuletee tiba sasa ya kutibu tatizo la asasi au madonda ya tumbo kwa kutumia matembele. Sasa matembele hayo, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, nitakuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza kuyafanya yakaweza kukusaidia kukutibia tatizo la asasi au madonda ya tumbo, tena kwa muda wa siku 21 mpaka siku 40. Sasa kuwa pamoja nami uweze kujua ni namna gani ya kuweza kuandaa matembele hayo yakaweza kukusaidia kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Utakachotakiwa kukifanya, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utatakiwa kutafuta matembele yako, na baada ya kuyatafuta matembele yako, mtazamaji wangu, utatakiwa kuyatwanga matembele yale. Ukishayatwanga utakwenda kuyachemsha. Ukishachemsha utayaipua sasa na utapata sasa dawa yako. Sasa utasubiri yapoe maji yale yaliyotokana na matembele uliyoyatwanga kisha ukachemsha. Sasa yale ndio yatakuwa ni dawa. Sasa utakuwa unatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana au glasi moja jioni. Kwa hiyo utakuwa unatumia mara mbili, aidha asubuhi na mchana au asubuhi na jioni, ila asubuhi na jioni itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo utakuwa unakunywa hivyo glasi moja moja kwa muda wa siku 21. Kwa muda wa siku 21 mpaka siku 40 kulingana na tatizo lako. Kama ni tatizo la mwanzo mwanzo au ni tatizo ndio limekuanza, basi siku 21 utakuwa umejitibia tatizo hilo la madonda ya tumbo. Lakini kama itakuwa ni madonda ya muda mrefu, basi unashauriwa kutumia siku 40 mpaka siku 60. Bila shaka mpaka hapo mtazamaji wangu utakuwa umeweza kunielewa kwamba ni jinsi gani matembele yalivyokuwa na umuhimu katika maisha yetu ya kila siku, ukiachana tu na matumizi ya kutumia katika chakula au kutumia kama mboga. Vile vile matembele haya ni tiba, tena ni tiba iliyo nzuri. Napenda nikukumbushe mtazamaji wangu kwamba matembele sio chakula tu, matembele sio mboga tu, vile vile matembele ni dawa. Sasa huwezi amini mtazamaji wangu, Matembele yana uwezo mkubwa wa kuongeza damu katika mwili wa binadamu, tena kwa muda mfupi kabisa. Sasa mtazamaji wangu, unafanyaje sasa hizi ili uweze kuongeza damu kwa kutumia matembele? Matembele kila siku tunayaona yanauzwa katika masoko yetu, lakini hatujui kwamba yana hazina kubwa ndani yake. Sasa endelea kuwa nami uweze kuelewa sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukatumia matembele hayo kwa ajili ya kujiongezea damu katika mwili. Hususan hapa utakuwa unawagusa zaidi wanawake wajawazito, kwa sababu wanahitaji damu ya kutosha, na mara nyingi wao wanakuwa na maradhi ya kupungukiwa na damu. Vile vile na mtu yeyote ambaye atakuwa amepungukiwa na damu, basi matembele ni suluhisho tosha la kutibu tatizo la kuwa na upungufu wa damu. Ndugu mtazamaji, utakachotakiwa kukifanya, utatakiwa kuchukua matembele yako safi kabisa, kisha utayatia katika sufuria, utatia maji, alafu utaweka katika moto. Utachemsha vizuri mpaka yachemke vya kutosha. Utaipua maji yale uliyotumia kuchemshia matembele, maji yale sasa au supu ile sasa, kwa namna moja ama nyingine, ndio kitu kilicho bora kabisa cha kuweza kukuongezea damu. Izingatiwe kwamba mtazamaji, hautakiwi kutia kitu chochote katika matembele yale, aidha nyanya au kiungo kingine cha aina yoyote, kipindi unapokuwa unachemsha kwa ajili ya kujiongezea damu. Kwa hiyo sasa utakunywa maji yale yaliyotokana na mchemsho wa matembele, utakuwa unatumia mara tatu kwa siku kikombe kimoja. Kwa hiyo utatumia kwa muda wa siku 7 na damu yako itakuwa imeongezeka vya kutosha. Kama ulikuwa na damu ndogo, basi hii itakuwa ni suluhisho kwako. Kwa hiyo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, huwezi kuamini jinsi matembele yalivyokuwa na umuhimu mkubwa kabisa, ukiachana na umuhimu wa kutumia kama mboga. Ndugu mtazamaji, huwezi kuamini matembele haya haya vile vile yana uwezo mkubwa wa kutibu matatizo ya kuvimba kwa miguu, kuvimba kwa magoti na kuchomachoma kwa miguu. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, matembele haya yanaweza kutibu maradhi hayo niliyoyaainisha hapo. Aidha yanaweza kuwa ni maradhi yaliyokuja kikawaida au maradhi yanaweza kuja labda kwa kusababishiwa na mtu, nikiwa namaanisha kwamba labda mtu akawa ametumia uchawi. Ukitumia matembele haya kama nitakavyokuelekeza, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kutibu tatizo hilo la miguu na magoti kuvimba, wakati mwingine pia miguu kuchoma choma. Hapa itakuwa sigusii moja kwa moja masuala ya miguu kuwaka moto au masuala ya miguu kuwa na ganzi. Hivyo vitu havitibiwi na matembele. Ninarudia tena, kinachotibiwa na matembele ni miguu, ni magoti pamoja na miguu kuvimba. Kuna tatizo la mtu anakuwa amevimba katika maeneo ya magoti yale, zile sehemu ambazo zinakuwa na vilainishi ambavyo ni sehemu za kukunja, lakini vile vile sehemu za miguu zinaweza pia vile vile zikavimba. Sasa zinakuwa zinavimba mpaka uvimbe unakuwa mkubwa ambao unakuwa unamnyima raha yule ambaye ni mgonjwa. Sasa sasa matembele haya ndio yanatibu tatizo la aina hiyo ambalo ndio nitalizungumzia katika siku hii ya leo. Sasa mtazamaji wangu, matembele hayo unafanyaje ili yaweze kutibu tatizo la miguu kuvimba, tatizo la magoti kuvimba pamoja na miguu kuchoma choma? Hapa mtazamaji wa Perfect Treatment TV utatakiwa kuandaa kitu kingine kimoja cha ziada ili kuweza kupata mchanganyiko utakao kusaidia sasa katika kutibu matatizo hayo ambayo nimeainisha hapo awali. Kitu chenyewe utakachotakiwa kukipata, utatakiwa kupata pumba za mahindi. Yaani inamaanisha mahindi yanapokuwa yamepelekwa katika mashine, yanapokobolewa, zile pumba zinazopatikana ndizo utakazokuja kuzitumia katika dawa yetu hii. Kwa hiyo utakuwa na pumba za mahindi, lakini vile vile utakuwa na matembele yako. Utakachotakiwa kukifanya, utatwanga vizuri matembele yako, kisha utaweka pembeni. Utachukua maji katika sufuria, utachukua maji utatia katika sufuria, kisha utatia katika moto. Alafu utachukua zile pumba utatia moja kwa moja katika maji. Baada ya kutia katika maji, utasubiri sufuria, utasubiri mchanganyiko ule wa maji pamoja na pumba uchemke kama vile unataka kupika ugali. Kwa hiyo maji yachemke kweli kweli. Yakisha chemka vya kutosha, Utachukua matembele ambayo ulikuwa umeyatwanga hapo awali, utatia mule katika sufuria ambalo tayari tulikuwa tulishaweka pumba zetu ambazo ziko zinachemka. Baada ya hapo utaanza kusonga kama ugali. Kumbuka mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unatakiwa uweke pumba za kutosha, lakini pumba zisiwe nyingi sana zikasababisha maji yakawa madogo. Hapana, unatakiwa uweke pumba za kutosha, lakini vile vile baada ya kutia matembele yale uliyoyatwanga, utaanza kusonga kama ugali. Kwa hiyo utasonga kama ugali, utaacha vinachemka pamoja, kisha utaendelea kusonga, utaacha tena vichemke pamoja, kisha tena utaendelea kusonga. Na ugali utakaotakiwa kupatikana hapa ambao ni mchanganyiko wa pumba za mahindi na matembele, hautakiwi kuwa mgumu, unatakiwa kuwa mlaini kabisa, ni mlaini sana. Baada ya kuwa umeshapata sasa ugali wako ambao ni mlaini kweli kweli, ambao unakaribia na kuwa na uji, ule ugali sasa ndio utautumia kama dawa. Lakini vile vile nikusisitize, uhakikishe kwamba yale matembele kabla ya kuyaweka mule katika pumba, unatakiwa uwe umeyatwanga amelainika kabisa, amekuwa laini kweli kweli, na sio tu umeyapitisha kidogo kisha ukaweka. Hapana, unatakiwa yawe laini kama vile kisamvu ambacho unatarajia kwenda kukipika. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, baada ya kupata ugali wako ule, sasa ule ugali ndio utakuwa ni tiba na ndio utakuwa unaotumia kwa ajili ya kujitibu tatizo la miguu, la mguu kuvimba au goti limevimba au sehemu yoyote ya maungio iliyovimba. Na utafanyaje sasa? Utakuwa unaitumiaje sasa hiyo? Kama ni kwenye mguu, paka kote, inamaanisha kwamba mguu mzima ule kama ulikuwa umevimba, utapaka huku juu ya mguu, utapaka mpaka kwenye nyayo kuzunguka mguu wote. Kwa hiyo utapaka mguu wote, na baada ya kupaka huo mguu utachukua kitambaa utafunga, ili kusudi kwamba dawa ile isiweze kutoka. Utafunga hivyo kwa muda wa masaa kadhaa. Baada ya muda, baada ya masaa kadhaa unaweza ukafungua kama mtu unataka kwenda kuoga au unataka kufanya mambo mengine ambayo ni lazima uwe umefungua mguu wako. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ni tatizo la goti, vile vile atapaka tu katika lile eneo la goti, kisha paka lile eneo la goti lililovimba, atachukua kitambaa vile vile atafunga. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndio utakuwa unatumia namna hiyo katika kujitibia tatizo hilo. Sasa utakuwa unatakiwa kutumia mara ngapi kwa siku? Utakuwa unatumia asubuhi, unanawa vizuri au ukishaoga unajisafisha vizuri sehemu zilizoathirika, kama ni mguu au kama ni goti, basi utapaka dawa yako kisha utafunga. Ikifika mida ya mchana, basi utafungua mguu uwe wazi, utatumia tena wakati wa usiku ambao utakuwa ni wakati wa kulala, utafunga tena vizuri vile, utalala nayo mpaka asubuhi. Asubuhi utafungua, utatoa, utabadilisha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Yaani hata kama utakuwa ni uchawi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapona tatizo hili. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dawa bora kabisa za kuweza kutibu matatizo yale ambayo nimeainisha hapo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, hakika matembele ni tiba iliyo bora. Hakika matembele yana faida kubwa kabisa kwetu sisi binadamu. Kufikia hapo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, sina la ziada, ila nakukumbusha ndugu mtazamaji wangu, kama hauja subscribe basi kumbuke kusubscribe ili uweze kupata darasa mbalimbali, uweze kupata mada mbalimbali ambazo tunakuwa tunazileta humu katika chaneli yetu hii, ili uweze kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kitiba.